Jambo mtazamaji na msikilizaji wa MTV kwa kufuata matangazo yetu ya leo, tukikutangazia moja kwa moja toka Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Nadesh Mulemba, na kwanza hapa ni muktasari wake. Mitihani ya kitaifa imeanza rasmi hii Jumatatu asubuhi ya tarehe 6 Mei pote nchini DRC. Makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa amewataka wafuasi wa chama hicho na Watanzania kuiamini chama hicho. Ni hayo tu kwa muktasari, mengi mtaifata katika udondozi wa habari zenyewe.
Endelea kusikiliza MTV.
Na katika habari hizi tunaanzia hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mitihani ya kitaifa imeanza rasmi hii Jumatatu asubuhi ya tarehe 6 Mei pote nchini DRC. Hapa mjini Goma na katika tarafa la Nyiragongo, hasa kwa wanafunzi wakimbizi wa vita. Mitihani hiyo inaendeshwa kama kawaida, kama watueleza hapa wanafunzi.
Imepitika mzuri sana kusurveiller, wametusurveiller bien, hawakukuwa natupatia maconditions zenye hatupendi make imepita bien sana. Bo tulikuwa na préparer kuma école zengine wa après midi, njo tunaona kama tutafa examen ae. Yo sasa tumejipata na she wametuafficher, tumepata centre kwenye tumefanyizia examen. Hatukukuwa na wazia kama na she tunaweza fa examen, mais wametusaidia tumeifanya. Mungu awabariki. Bila vyote tungelipenda examen ipite kwetu, mais juu ya vita haviwezekane. Tunaomba bakubwa wamalize vita, tuone kama tunaweza rudia kwetu année prochaine, tutaona kama wengine batafanyizia examen kule kunyumba.
Préparer examen tulikuwa nafaa étude mu mabulende, tunaikara shi she bakimbizi me bakubwa batusaidie kusiku ya nani ya examen d'etat baongeze manani masaa, tulikuwa mingi sana musala, ndio maana me tunapiga accent sana. Examen imepitika mzuri, tungependa tutumikie kwetu examen. Tulitokea Kibumba na kuko watu wenyewe walitokea mafasi mbalimbali Kibumba, Rutshuru na Buhumba. Me tungependa shie tutumikie examen kwetu. Tunapenda wamalize vita.
Mtihani imepitika bien.
Kwangu mimi mtihani imepita vizuri sana. Kufanya hapa mtihani kabisa, tumeangalia tunafanya vizuri, tuchunga, tunafanya, tunapewa kila kitu salama. Naangalia kila kitu kinaenda kabisa mzuri sana. Kabisa tumekutana, tunafanya vizuri, tunasoma, tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Pia tunashukuru wale wakuu ambao wanashughulika kwa ajili ya wakimbizi. Basi na shie tuko huku, unaangalia hali ya ukimbizi na tupiga sana. Hatuna nafasi tunaweza gusa chakula kwa tangu kupata.
Kwa upande wake Shukuru Kisuka Jababi, kiongozi wa shule zote tarafani Nyiragongo, asema mitihani hii inaendeshwa vizuri hasa kwa wakimbizi waliokimbia vijiji vyao kutokana na vita vya M23.
Depuis samedi kunakuwa maantivaleurs zenye ziko zinasemewa ya kwamba wako naomba wanafunzi pesa za participation au moment où gouvernement ililipa en fait, ililipa ile mafrais yote. Alors tuko tunajiimprégner kuona eske hakuna wa inspecteur ou bien les intervenants ku examen d'état wenye wako na foulé au pied ile mesure. Voilà, par rapport au déplacé, mimi nawaza dès le départ tulikuwa na ma mesure zenye tulikamataka juu wajifunze, na leo mimi nawaza wote wali répondre présent juu wa participer kwa ile examen d'état. Mais malgré vita tulipima kwa conscientiser, kwa sensibiliser dès le départ ya année scolaire que inapasha wajifunze parce que vita itaisha na maisha itaendelea. Isi nimeona moral depuis le matin wako vraiment na moral, na mimi nawaza kama watajidépasser na ile traumatisme kusema wafaulu kwa hii mitihani, kwani maisha yao njo yenyewe iko inadépendre na hii examen. Et donc ninawaomba tena wajiconcentrer ku travail, watumike parce que vita ni vita na itaisha, mais maisha itaendelea ya wadéplacés. Mais kuko wengine wenyewe walikuwa intégrés mu ma école résidence. Donc ni kusema effectif yote iko au-delà de 2000, mais wakimbizi walikuwa na tourner autour ya 500. Et donc il faut après tour niwe kama wangapi ambao waliprésenter wenyewe walitika présent kwa hii mtihani ya leo.
Na katika tarafa la Rutshuru mitihani hii imevutwa kutokana na uwizi wa mitihani ya serikali, kama anavyotueleza hapa Jean Baptiste, mwanamemba wa shirika la raia tarafani humo.
Examen d'etat mu Rutshuru zinakuwa annulées, yani zinakataliwa kusema zilishakuwa triché ku maréseaux sociaux, lakini watoto wanarudia huko nyumbani juu ya hiyo tatizo. Ni kusema kama Wainspekta wote wa Rutshuru wanaitiwa Goma kusudi wakuye waeleze hiyo tatizo ya examen ya watoto Muruchuru. Eneo ya ambayo inadhibitiwa na wasi kama inaweza kuwa na hiyo tatizo ya examen, examen haingelipelekwa huko, kwani ni mweneo yenye iko rouge, eneo ya waasi. Examen ingelipasha tu kukuwa triche inaibiwa na hao wahuni kusudi waharibishe mambo kama hayo ya examen. Government yetu ya Kongo ifuatilie hiyo mambo, kwani examen siwe kama inaweza pelekewa mweneo ya waasi inapitika mzuri. Waasi ni watu wa kuharibisha.
Gavana wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami akiandamana na kamati ya ujenzi wa mkoa wa Kivu Kaskazini ameweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa soko kuu ya Katoi inayojulikana kama Kisoko, mradi ambao unapongezwa na wananchi wa eneo.
Kosie vraiment tunasikia tunafurahi sana, manake tuko na raha sana juu mara mingi tuna banatuprometraka ke batakia tushengea soko, tunapataka muba batu wakukia visiter hii soko banasema ke batatushengea, hatuyapataka hata mtu mmoja alisaka kuwa kumusimamo ya kusema na tushengea. Mais leo vraiment tunasikia tunashukuru Mungu sana ginji gouverneur wetu wa mupya amefika kukia kutujengea soko na ginji kweli amekia shimamisha ili jiwe ya kwanza mara pale kabisa, tumekuwa na furaha mara tumekuwa siri sasa. Juba mingi walikuwa wanapita wanasema tutakia jenga, wanapita wanaenda miaka na miaka wanapita, wengine wanakuya watakia jenga, wanapita wanaenda. Mais leo vraiment tunasikia tuna raha sana kuona ginzi kabisa wameshimamisha leo lishiwe ya kwanza ya kujenga soko. Vraiment tunasikia tunafurahi sana hivi, tuko na espoir ke projet nataka anza ya soko.
Tunafurahi sana juu kweli tunaona yenyewe alituambiaka inatimia, na gouverneur ametuunga mkono, na wote wenye walikuwa wanatudharau katika hii soko leo na sie tumekuwa watu wazima kweli. Tulikuwa tunaita watu wakie tuikale msoko, wanakatala. Oh, ni jua ni mvula, saa vile kubarabara kwetu tunaikala. Leo sasa saba tatujengea na sisi tutajikutana tuko batu wazima, tunakuwa na kilo. Tunashukuru gouverneur wetu sana, anatujengea barabara, anatujengea soko, na si hapa Katoi tunapata pawa ya kabambi sana.
Peter Cirimwami alisema hii ni katika mipango ya Rais wa Kongo katika ujenzi wa maendeleo wa taifa, japo vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 ambao serikali yasema wanaungwa mkono na Rwanda.
Sema nini? Kwani ni kwa faida ya raia na kwa raia na kwa sisi wote, kufatana na vision ya chef de l'Etat, anapenda raia wake atumike mu conditions nzuri za kazi. Sio mwisho, iko ndio mwanzo, kwani ndio soko ya pili tunazindua na tutaendelea.
Tukimaliza na habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunajielekeza moja kwa moja nchini Tanzania. Makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa amewataka wafuasi wa chama hicho na Watanzania kuithamini chama hicho na kukipa ridhaa ya kushika dola na kusisitiza uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar amesema hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya chama hicho yalifanyika mjini Kigoma.
Mnalolitaka linawezekana. Sisi leo Zanzibar tumo ndani ya serikali, chama chenu, ni kwa sababu wananchi wa Zanzibar wameamua na wameshaamua na hawatorudi nyuma. Kichwa cha harakati za mapambano za nchi hii ni Kigoma, ni Zanzibar. Tukisha kumchinja ng'ombe Kigoma, akachinjwa na Zanzibar, habari yake imekwisha. Lazima tutangulie kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tume huru ya uchaguzi ndiyo itakayosimamia sauti za wananchi wa Tanzania.
Kwa upande wao viongozi mbalimbali wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoani Kigoma Kiza Mayeye ameitaka serikali kuboresha maisha ya Watanzania, wakati kiongozi mkuu mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe akielezea nia yake ya kugombea urais kama akipewa ridhaa ya chama hicho.
Wananchi wa Kigoma 80% wanategemea uvuvi kusomesha watoto, lakini na kuongoza maisha yao.
Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hawana huruma na watu wa Kigoma, eti wanafunga ziwa, samaki zimekuwa chache. Maana yake kwa kufunga ziwa, huu umati unaoona hapa, vijana kina baba kwa kina mama wanakwenda kukosa ajira. Na sisi hatuungi mkono zoezi la kufunga ziwa kwa sababu linakwenda kuhatarisha maisha ya wanakigoma.
Tulikuwa na miaka 10 ya kujenga misingi ya taasisi ya kidemokrasia. Tunaenda kwenye miaka 10 inayofuata. Ni miaka ya kwenda kushika dola, tulete mabadiliko Tanzania, tulete mabadiliko Zanzibar. Nimejiandaa kisaikolojia, nimejiandaa kiakili, nimejiandaa kimaarifa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wakati wowote mkinihitaji, wakati wowote tupo tayari tufanye mabadiliko katika nchi hii.
Hata hivyo, baadhi ya wafuasi wa chama hicho wamekitaka chama hicho kusaidia kutatua changamoto zinazokabili wananchi ikiwemo Ziwa Tanganyika kufungwa, hali wanataja kuwa huenda ikaathiri uchumi wa wananchi. Tukibaki na habari za humo nchini Tanzania, naibu waziri ofisi ya Rais, meneja ya utumishi wa umma na utawala bora nchini Tanzania, Ridhiwani Kikwete amewaonya baadhi ya maafisa rasilimali watu kuhusu tabia inayoendelea ya kutowatendea vyema watumishi wenzao wanaoongoza katika ofisi mbalimbali. Olive Nyeriga kutoka nchini Tanzania ana taarifa zaidi.
Naibu Waziri Kikwete ameyabainisha hayo jijini Arusha kwenye mkutano wa 11 wa wanachama wa chama cha maafisa tawala na rasilimali watu kutoka nchini Tanzania, huku akionyesha kuchukizwa na roho mbaya wanazofanya baadhi ya watendaji hao, akitolea mfano wa Rorya juu ya utaratibu wa upandishaji madaraja.
Katika moja ya barua nyingi ninazozipata mimi ni malalamiko ya watumishi kutopandishwa vyeo. Kama naongopa semeni hapa. Watumishi wanalalamika. Wewe kama mtumishi wa umma, kwa mfano uko Kwimba kule, wewe shughuli yako ni moja. Katibu mkuu utumishi ndiyo mwenye jukumu la kunini kuendozi huo upandishaji. Wewe andika, katibu mkuu utumishi, nina 1 2 3 4 5, hawa wamefika muda wa kupandishwa vyeo, naomba uwapandishe. Lakini nyinyi huko kwenu huko shughuli kubwa mnaoifanya ni kuzuia watu. Sasa matokeo yake ni kwamba kuna watu wanaacha kazi za kufanya za wananchi huko, wanaomba ruksa na wengine wanasingizia ugonjwa kabisa, wanatafuta sick sheet. Mtu ameomba sick sheet Mwanza, unamkuta Dodoma. We vipi? Mimi nimekuja hapa mzee, sijapanda daraja sasa mwaka wa 4. Unajiuliza shida ni nini? Ndio hii inayoita roho mbaya. We sio jukumu lako, we kazi yako ni moja tu bwana, nenda mbele huko, au kwa lugha ya mtaani anasema kafie mbele. Mwene hukumu yake ni katibu mkuu utumishi. Wewe kinachokushinda kitu gani? Lakini nyinyi ndugu zangu hamuoni kama hiyo ni sehemu ya kazi zenu. Katibu mkuu utumishi ndio atakayeangalia kama ikama yangu na mambo yangu ya mishahara na nini yako vizuri, ili nini nipandishe watu wao. Lakini nyinyi ni mabingwa wa kukatisha watu tamaa. Hili jambo haliko sawa, lazima mbadilike.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Ridhiwani amewataka maafisa rasilimali watu kutumia mifumo ya kiutendaji kazi ili kuwezesha haki na wajibu kutolewa kwa watumishi wa umma bila upendeleo.
Tunaye rais ambaye sio tu kwamba anajitambulisha hadharani, lakini anaonyesha kwa vitendo jinsi ambavyo anapenda watumishi wa umma. Nyinyi ambao tumekupeni nafasi ya kuwahudumia watumishi wa umma, nyinyi ndio wampendi watumishi wa umma. Sio jambo jema. Yaani kuna ofisi hapa sitaki kuzitaja kwa sababu zitakuwa ni mfano mbaya, zinaongoza kwa kuzuia watu kupanda madaraja na kubadilisha miundo. Mimi narudia tena mbele ya kaimu katibu mkuu, jambo la kupandisha madaraja, kubadilisha muundo sio lenu, ni jambo la katibu mkuu utumishi. Nyinyi pelekeni mambo huko mbele. Katibu mkuu kwa kushauriana na deski lake ili hapa mbele, wanajua wafanye nini. Kama huyu wampandishe leo, apandishwe kesho, apandishwe wiki ijayo, tubadilishe muundo upi, tunini, mambo yaende.
Amesema mafunzo hayo yamewakumbusha kuboresha utendaji kazi na utoaji haki kwa watumishi wengine kama yalivyo malengo ya mifumo hiyo ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu mkubwa ili kuweka mazingira mazuri kwa wafanyakazi na wale wanaowahudumia ambao ni wananchi. Nikiripoti kutoka nchini Tanzania, mimi ni Oliver Nyeriga, MTV Online.
Na ni kupitia taarifa hiyo yake Olive Nyeriga kutoka nchini Tanzania ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya leo. Kumbuka kuwa matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye redio shirika eneo nzima ya Maziwa Makuu. Kwa utangazaji wake ilikuwa mimi Nadesh Mulemba na kuaga nikisema kwa heri.